Katika ofisi za makao makuu ya chama. Kama ilivyokuwa ada, tunakuwa na jambo ambalo tunataka kuzungumza na Watanzania pale tunapowaita. Mimi kwa majina yangu naitwa Apolinari Boniface, afisa habari wa Baraza la Vijana wa Chadema. Leo kama baraza tuna jambo ambalo tunataka kuwaeleza Watanzania, na mzungumzaji wetu wa leo ni mwenyekiti wa vijana wa Chadema Taifa, Mheshimiwa John Pambalu. Nimetumia fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa mwenyekiti ili aweze kuja kuwasilisha lile jambo ambalo tunatumia kuwasilisha vijana na Watanzania wote kwa ujumla. Karibu sana Mheshimiwa mwenyekiti.
Ninakushukuru ndugu yangu Apolinari Boniface, na ninaomba nitumie fursa hii ya leo kwanza kuwashukuru ninyi ndugu zangu waandishi wa habari kwa wingi wenu kufika hapa kusikia kile ambacho BAVICHA tunataka kuzungumza na umma. Niwashukuru sana na niwapongeze kwa kazi kubwa mnayoifanya kuhabarisha umma juu ya mambo yanayoendelea na kuwa wepesi kila tunapowaita tunapotaka kuzungumza na Watanzania. Ndugu waandishi wa habari, BAVICHA tumewaita leo kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kuunga mkono azimio la chama la Mtwara, azimio lililokuja na mpango wa kuwa na maandamano, wiki ya maandamano nchi nzima itakayoanza mwezi huu tarehe 22 mwezi Aprili mpaka tarehe 30. Kwa hiyo tumekuja, jambo la kwanza kuunga mkono azimio la Mtwara. Pili, kulaani kitendo cha Rais Samia Suluhu Hassan kusaini miswada minne ya sheria licha ya kuwepo na kelele za Watanzania wenye mapenzi mema kwamba rais asisaini miswada ile ya sheria ili pawe na mabadiliko ya kikatiba kwanza, lakini rais ameamua kusaini kinyume na mapenzi ya Watanzania, kinyume na matarajio ya wengi. Kwa hiyo tuna mambo mawili: kwanza, kuunga mkono azimio la Mtwara; pili, kulaani kitendo cha Rais Samia kusaini miswada ya sheria. Ndugu waandishi wa habari, sisi kwa niaba ya vijana wa Tanzania tunaunga mkono wiki ya maandamano na kuwataka vijana wote nchini wajitokeze kuandamana mikoa yote ya Tanzania, mikoa yote ya Tanzania. Na kwa kweli vijana wa Tanzania wana sababu ya kuandamana. Ziko sababu lukuki ambazo zinamfanya kila kijana anayenisikiliza, awe bodaboda, awe mama ntilie, awe wa mgodini, awe wa gereji, awe yeyote awaye, awe wa saluni, binti wa saluni, awe stendi, awe kibarua wa ujenzi, kila kijana anayenisikiliza wa Tanzania ana sababu ya kuandamana. Sababu ya kwanza ya kwa nini vijana lazima waandamane ni kupanda kwa gharama za maisha. Watanzania ni mashuhuda kwamba tangu alipoingia madarakani Rais Samia, maisha hayajawapumzisha Watanzania, yamewataabisha Watanzania kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwa sababu ya mfumuko wa bei. Pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuja na brabra, maneno ya uongo kwamba mfumuko wa bei Tanzania umepungua, lakini tangu Rais Samia aingie madarakani mfumuko wa bei umeongezeka na unawaathiri Watanzania. Naweza nikatoa mifano kadhaa. Kabla Rais Samia hajaingia madarakani, kilo ya sukari iliuzwa 2800, sasa ni 5000. Kuna ongezeko la 2200. Nyanya moja Dar es Salaam iliuzwa 500, leo ni 400. Leo ni 400. Iliuzwa shilingi 50. Yaani nyanya moja Dar es Salaam ya shilingi 50 kabla Rais Samia hajawa madarakani kama rais, leo ni 400. Mboga za majani fungu la 100 leo ni 600. Leo ni 600.
Maharage kilo ilikuwa 1800, leo 3500. Kipande cha sabuni kilo cha 500 leo ni 1000. Nyama kilo moja iliyokuwa 6000 leo ni 10,000. Unga kilo moja ilikuwa 1000 leo ni 2000. Mchele kilo ilikuwa 1500 leo 2500, kuna ongezeko la 1000. Simenti mfuko mmoja ilikuwa 16,000 leo ni 25,000. Gesi mtungi mdogo wa 17,000 leo ni 24,000. Petroli lita moja ilikuwa 2200 leo ni 3500. Nauli zimepanda, maisha yamepanda. Hakuna kijana aliye salama, hakuna kijana aliye salama, hayupo kijana aliye salama kutokana na kupanda kwa gharama za maisha. Utakutana na vijana wasiokuwa na hoja wanasema maisha yamepanda nchi nzima. Tanzania kupanda kwa gharama za maisha kunasababishwa na mambo makubwa mawili. Kwanza, kodi. Na driving factor ya kupanda kwa gharama za maisha ni mafuta ya petroli. Hii ni driving factor. Sasa petroli kwa Tanzania, lita moja ya petroli Tanzania inatozwa kodi 16. Kodi 16. Yaani lita moja imesababisha kupanda kwa gharama za maisha. Jambo la pili ambalo limesababisha kupanda kwa gharama ya maisha ni ufisadi unaoibuliwa na CAG kila mwaka. Kila mwaka kuna ufisadi kwenye nchi. Tena wakati huo Rais Samia ufisadi ni wa kutisha. Na wakati tunasubiri mama labda atachukua hatua, anajitokeza anasema, oh, kweli kila mtu anakula kwa urefu wa kamba yake, lakini nyie mmezidisha. A president of the country, rais wa nchi ambaye tulitegemea sauti na toni yake majizi yaogope, anawaambia tatizo nyie mnavimbewa. Akaenda awamu ya pili akakuta wamekula tena, akakuta wameiba tena, anasema oh, leo nimekuja kama mama, awamu ya pili nitakuja kama rais. Kweli mmeiba, lakini leo nimekuja kama mama, awamu ya pili nitakuja kama rais. Akaenda akakuta wameiba tena, akaishia kusema stupid, na wameiba. Ufisadi anailipa mwananchi wa kawaida. Fedha ambayo ingepaswa itumike kwenye miradi ya maendeleo inaibiwa na imekopwa, imekopwa kwa madola. Mtanzania wa kawaida analipa walichoiba majizi, yeye anaenda kulipa. Mama kaingia madarakani tangu mwaka 1961 mpaka mwaka 2021, miaka 60, deni la taifa lilikuwa trilioni 71. Yeye 2022-23 peke yake deni la taifa limefika trilioni 82. Yaani rais kwa mwaka mmoja kakopa trilioni 11. Wenzake kwa miaka 60 wamekopa trilioni 71. Yaani ukichukua 71 ukigawa kwa 60 ni wastani wa kama trilioni 11 kila mwaka. Kila baada ya miaka 10. Kila baada ya miaka 10 trilioni ngapi? 11. Ila yeye mzigo kakopa kwa mwaka mmoja kwa malipo wa Tanzania kwa sababu ya wizi wa serikali yake. Ugumu wa maisha. Vijana wa Tanzania wana sababu ya kuandamana. Wakati ugumu wa maisha na gharama za maisha zikipanda, bado mshahara wa mtumishi wa umma uko vile vile. Uko vile vile. Uko vile vile. Kibarua wa ujenzi aliyekuwa analipwa shilingi 10,000 wakati ule nyanya moja ilikuwa 50, wakati ule sukari ilikuwa kilo 2800, wakati ule ambapo mboga za majani fungu lilikuwa 1000, alipokuwa akilipwa 10,000 kibarua wa ujenzi. Leo nyanya imefika 500, analipwa 10,000 ile kwa kutwa. Kwa kutwa. Leo sukari imefika 6,000, analipwa 10,000 ile ile kwa kutwa. Leo mfuko wa simenti umefika 16,000, analipwa 10,000 ile ile kwa kutwa. Tunasema Rais Samia hafili ugumu wa maisha ya Watanzania, labda kwa sababu pale Ikulu wananunua kuanzia nyanya, mafuta, sukari. Mama Samia habebi kikapu kwenda soko la Kariakoo ama soko la Tandika ama soko la Bugarika, la Butimba, kama wanawake wengine, kama kina mama wengine.
Pengine Rais Samia angekuwa anabeba kikapu kama wakina mama wengine walioko Tandika, Tandale, walioko Butimba, walioko Mwanza, walioko Shinyanga, angekuwa anabeba kikapu anaenda kununua sukari, angefeel punch ya ugumu wa maisha. Watanzania wana sababu ya kuandamana kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwa sababu ya kupanda kwa gharama za maisha. Wana sababu ya kuandamana. Wakati gharama za maisha zinapanda, Tanzania vijana hawana ajira, tasema huko baadaye. Kwa hiyo sababu ya ugumu wa maisha, sababu ya kupanda kwa gharama za maisha ni sababu kubwa ambayo inafanya vijana wa Tanzania waandamane. Jambo la pili ambalo ni sababu ya pili kwa vijana kuandamana ni kupotea na kuuawa kwa vijana wasiokuwa na hatia. Kabla Rais Samia hajawa madarakani mpaka sasa yuko madarakani, bado vijana wa nchi hii wanaripotiwa kupotea na wengine kuuawa, wengine kwenye mikono ya mapolisi ambao tulitegemea walinde watu wetu. Mfano, tarehe 25 Machi kuna kijana anaitwa Nyamonge Msiri Manera ameuawa na askari wa mgodi wa North Mara. Huu ni mfano, kauawa. Yaani tabia ya askari ama raia kuuawa mikononi mwa jeshi la polisi imekuwa tabia endelevu, jambo ambalo tulitaka likomeshwe, kwa sababu tangu mwaka 2020, leo ni 2024, George Sanga na wenzake mwaka wa 4 wako gerezani kwa kesi za uongo, kesi za kusingizia, kwa kesi za mchongo. Hapa Kibaha hapa tuna kijana wetu ambaye alikuwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Pwani, anaitwa Mohamed Issa. Yeye yupo mwaka wa 5 gerezani. Gerezani. Hapo mwaka wa 5 gerezani. Mmoja mwaka wa 4 gerezani, mwingine mwaka wa 5 gerezani. Yaani kama ulikuwa na mtoto wamekukamata leo, unarudi mwaka wa 5 mwanao yuko chekechea, hajawahi ona sura ya baba yake isipokuwa kwenye picha tu, kwa sababu ya kesi za kusingiziwa, kwa sababu ya kesi za uongo. Na jamhuri baada ya kuona kwamba hawana ushahidi wa kutosha kuwatia hatiani George Sanga na wenzake, jamhuri iliondoa kesi, kaiondoa kesi, iliondoa tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2024, ikaiondoa kesi, alafu ikawakamata tena ili kesi zianze upya, kwa sababu kwa mwenendo wa kesi uliokuwepo awali hawana ushahidi wa kuwaweka hatiani, hawana, they don't have. Hiyo ni kwa George Sanga na wenzake. Kwa Mohamed Issa vile vile walimpa kesi sijui ya madawa ya kulevya huko, wameenda na kesi, wameenda na kesi, sisi tukasema hey, kwa kuwa 4R za mama zimefeli, kwa kuwa 4R za mama zimefeli, zile sijui rebuild, sijui reconciliation zimefeli, wacha tuende tuone kesi ya Mohamed Issa inaishia wapi. Wamefika wakagundua hawana ushahidi wa kumweka Mohamed Issa hatiani, wakaifuta kesi, wakamkamata tena. Huu mchezo wa kucheza na haki za watu. Hawa ni baba wa watoto, hawa ni wake waume wa wake za watu hawa. Hawa ni watoto wa mama wa watu wengine hawa. Rais Samia, ondoa jina la Mohamed Issa, ondoa jina la George Sanga, weka jina la mwanao mpenzi Abdul hapo, alafu uone Abdul mwanao mwaka wa 5 yuko gerezani, uone Abdul mwanao mwaka wa 4 yuko gerezani. Jamhuri haina ushahidi, imefuta kesi, imemkamata tena mwaka wa 5, mwaka wa 4. Rais Samia, kama una uchungu wa mama wa kuzaa, waangalie wale vijana walioko gerezani, usiishie kuwatazama hao, watazame vijana wengine wa Tanzania waliobambikiwa kesi. Mimi kama kiongozi wa vijana wa taifa hili wa upinzani ambaye ni sauti ya vijana, Mlolongo wa ndugu wa vijana ambao siku na mchana wananiambia tusaidie, tutafutie mwanasheria. Wakati mwingine unaenda NHRC kule unaambia kuna kesi hii nisaidieni, wakati unaenda TGNP unaambia nipeni, kuna kesi hii nisaidieni. Kwa sababu ya mifumo ya utendaji wa haki kwenye nchi yetu ya Tanzania hauna uthabiti wowote. Kwa hiyo kwa sababu ya vijana wanaoonewa kwenye hii nchi, tutaingia barabarani, na hii ni wiki ya maandamano ya kisasi cha umma. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mtu ana matatizo yake. Vijana hawana ajira, walioko serikalini mishahara ni duni, bodaboda maisha yamekuwa magumu, machinga wanakimbizwa, na hata waliopata ajira serikalini wakafanya kazi wakiwa vijana mpaka wanazeeka. Ukifika wakati wa kuzeeka, eti wanamwambia wewe mshahara wako tutakupa kidogo kidogo, yaani kikokotoa tutakupa kidogo kidogo. Kwa sababu gani? Eti tukikupa zote utazitumia vibaya. Yaani wakati anasoma akili timamu anazo, anafanya kazi serikalini mwaka wa kwanza mpaka mwaka 40, akili timamu anazo. Ukifika wakati wa kumpa kiinua mgongo chake, anamwambia kwa akili zako tunazoziona wewe. Hakuna tusi kubwa kama hiyo watumishi wanatukana kwenye nchi ya Tanzania. Na si polisi, si TAKUKURU, si walioko serikalini, kikokotoo na wenyewe wazee wanatumia message kule Nyamagana, tusemee kikokotoo, wazee wangu, twendeni barabarani kwa umoja wetu. Hii ni wiki ya maandamano ya kisasi cha umma, tuonyeshe hasira yetu kwa watawala. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi kama BAVICHA tunaunga mkono maandamano ya amani na tutaandamana kuonyesha hasira ya kisasi cha umma. Ndugu waandishi, jambo la pili, ndugu waandishi wa habari, Aprili 2 mwaka 2024, Spika wa Bunge alilitaarifu Bunge la 12 mkutano wa 15 mjini Dodoma kuwa miswada minne ya sheria iliyopitishwa na Bunge imepata kibali cha Rais na ilianza kutumika kama sheria za nchi. Yaani zile sheria ambazo tulikuwa tunazipinga, ambazo sisi na wadau wengine wa maendeleo tumekuwa tukizipinga, ambazo tulitaka rais asitie sahihi yake, ametia saini kuwa sheria. Kupitisha kwa miswada hii na Bunge na kusainiwa na rais ni kielelezo tosha cha serikali na Bunge kutojali maoni ya wadau, wananchi juu ya matamanio yao ya kutaka mabadiliko makubwa katika mfumo mzima wa uchaguzi katika nchi yetu. Yaani kutia ile saini ni kielelezo wazi. Rais asikilizi maoni ya wanasiasa, wananchi wa kawaida, viongozi wa dini, wataalamu. Rais ameamua kuzika matamanio ya Watanzania. Utakumbuka huko nyuma, kwa miaka yote kilio cha Watanzania kipo katika maeneo mengi, leo nitataja matano. Na ndio maana Watanzania walisema tubadilishe katiba, tuwe na katiba mpya, na kama muda wa uchaguzi umekaribia kwamba hatuwezi tukabadilisha katiba, basi hatuwezi kuwa na katiba mpya kwa sasa, basi tuwe na minimum reforms kwenye maeneo ambayo yatasaidia kuwa na uchaguzi uliokuwa huru na wa haki. Minimum reform. Na ndio ulikuwa msimamo wa CHADEMA, wanazuoni, watumishi mbalimbali walisema tuwe na minimum reform. Rais ameamua kupuuza. Na kupuuzwa kwa maoni ya wananchi ambao rais ameamua kuyapuuza baada ya kupitisha ile sahihi, ile sheria, maana yake tamanio la Watanzania la kuwa na mgombea binafsi limekufa kifo cha mende. Watanzania walisema tunataka kuwa na mgombea binafsi. Hauwezi ukawa na mgombea binafsi kwa sheria peke yake, lazima ionekane kwenye katiba ya nchi. Ndio maana tukasema kabla hatujafanya mabadiliko ya sheria tuanze na minimum reform, mabadiliko madogo ya kikatiba yatakaunge, na wanatamani wasimame kwa majina yao wagombee. Rais katia sahihi, katupilia mbali wazo la kuwa na minimum reform.
litakalosaidia nchi kuwa na mgombea binafsi. Uganda wanao. Bobi Wine kabla hajawa na chama, hajaanzisha chama chake, alikuwa mbunge kama mgombea binafsi. Samia amekataa. Jambo la pili ambalo watu wanazuoni wanataka matokeo ya urais yahojiwe mahakamani. Ndiyo concept ya kuwa na minimum reform. Sahihi ya rais inaashiria matokeo ya urais hayatohojiwa mahakamani. Hili ni janga la taifa. Hili ni janga la taifa. Yaani ikitokea bahati mbaya tu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi akajisahau tu akamtangaza wa saba ndio akawa rais, imekuwa na hamwezi mkakosha kokote. Nchi ya ajabu tu ndio inaweza kukubaliana na mambo haya. Yaani nchi ya ajabu tu. Yaani nchi ya ajabu, yaani nchi ya ajabu tu kwamba mahakama haiwezi. Kenya tumeona Kenyatta akiwa rais, Odinga alienda mahakamani na ikaonyesha kwamba kulikuwa na irregularities, mahakama ikatengua ule ushindi, wakarudi awamu ya pili. Tumeona wenzetu Kenya. Yaani wakati wenzetu wanakimbia kwenda ahera, wanakimbia kwenda mbinguni, sisi tunakimbia kwenda jehanamu. Hatu Tanzania sio kisiwa, Rais Samia. You have to understand that. Wenzetu wa Kenya hapo tunafurahi, uchaguzi umeisha awamu hii. Raila Odinga kaenda mahakamani, William Ruto rais, mahakama ikapitia ikaverify Ruto kuwa rais. Kwa nini Rais Samia anaogopa matokeo ya urais kupingwa mahakamani? Why? Kwa nini? Tulitaka katiba mpya ama minimum reform ili kusiwe na kuengua hovyo hovyo kwa wagombea. Huyu mmeshuhudia wagombea wanaenguliwa hovyo hovyo, na mapendekezo yetu ya CHADEMA yalikuwa mgombea aenguliwe kwa yale mambo tu ya kikatiba ambayo yanamfanya mtu apoteze sifa za kuwa mgombea. Ya kikatiba yale ndio yamfanya mgombea aenguliwe. Kwa mfano, sio raia wa Tanzania, huyo ataenguliwa. Kwa mfano, hana akili timamu, huyo ataenguliwa. Wamekataa eti mgombea ni wiki ya maandamano kuonyesha kisasi cha umma. Hivyo ndugu zangu, vijana wa Tanzania tunapaswa kuchora mstari na kusema sasa inatosha. Tuingie barabarani kuhakikisha vijana wa taifa hili wanaona taifa lao ni sehemu sahihi ya kujihusisha na shughuli mbalimbali za kujiingizia kipato. Vijana tutumie wingi wetu kuhakikisha viongozi wa taifa hili wanatusikiliza. Tumechoka kuona vilio vya mama wakiomboleza juu ya kuuawa kwa watoto wao. Tumechoka kuona kilio cha wake kuomboleza kwa sababu waume zao wameuawa kuwa wajane. Tumechoka kuona raia wasio na hatia wakiuawa kwenye nchi yetu. Hii ni wiki ya maandamano ya kisasi cha umma. Tatizo la ajira, ndugu zangu, ni sababu ya tatu inayofanya Watanzania waandamane. Tatizo la ajira ni kubwa mno. Hata Rais Samia yeye mwenyewe anajua kwamba kuna shida kwenye ajira. Akiwa Kusini Pemba kule aliwahi kusema, serikali yenu tunajua tatizo la ajira na tutajitahidi kutengeneza fursa mbalimbali ili vijana wapate ajira. Yalikuwa maneno ya rais. Yaani rais yeye mwenyewe anajua kwamba kuna tatizo la ajira na anasema watatengeneza fursa ili vijana waajiriwe. Mwaka 2023 wakati Angellah Kairuki akiwa waziri, Mheshimiwa Angellah Kairuki mwaka 2023 ilikuwa mwaka jana huu, alitangaza ajira za serikali. Walimu walioajiriwa ni 13,130 na watu wa afya walioajiriwa ni 5,319, jumla 18,449.
Lakini walioomba ajira ni vijana 153,512. Yaani kwenye vijana 150,000 wanaajiri watu 18,000, yaani watu 18,000 kwenye vijana 150,000 walioomba ajira. Hawafanya mzaha na vijana wa nchi hii, wanafanya mzaha kabisa na vijana wa nchi hii. Vijana walioomba 153,000, walioajiriwa 18,000. Yaani vijana wanapoona swala la ajira, matarajio yao tembo kanapatikana kasungura, alafu wasiandamane. Haiwezekani. Lazima vijana waingie barabarani kuonyesha hasira na uchungu wa kukosa ajira. Hii ni wiki ya maandamano ya kisasi cha umma. Aliyekuwa waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Angellah Kairuki, mwezi Juni 2023 alizungumza na vyombo vya habari na kueleza kuwa waomba ajira 419 walidanganywa ni walemavu kati ya waombaji 171,916. Yaani vijana ambao Mungu aliwaumba wana mikono, wana miguu, wana masikio, kwa sababu ya kukosa ajira walifikia hatua ya kudanganya kwamba ni walemavu ili waajiriwe. This is a serious problem of our country. Yaani fikiria, hawa sio vichaa, hawa wana akili zao. Yaani unakaa unajiuliza itakuwaje? Unaangalia katika tuzo kwamba tutatoa kipaumbele kwa walemavu, wewe uko kamili, unafikia hatua unasema na mimi ni mlemavu kwa sababu ya tatizo la ajira kwenye nchi yetu. Lazima tutaandamana, na hii ni wiki ya maandamano kuonyesha kisasi cha umma. Tatizo la ajira ni tatizo kubwa sana kwenye nchi yetu, lakini pamoja na tatizo hili kuwa kubwa, hatujaona serious measures ambazo serikali inachukua kutatua tatizo la ajira kwenye nchi yetu. Ndio maana tunasema wiki ya maandamano iliyotangazwa na kamati kuu ya chama kupitia kwa mwenyekiti wa chama chetu, sisi kama BAVICHA tunaiita ni wiki ya kisasi cha umma, wiki ya maandamano ya kisasi cha umma. Ndugu waandishi wa habari, sababu ya nne kwa leo ya kwa nini vijana tutaandamana. Vijana tutaandamana kwa sababu ya mifumo ya utoaji haki kutotoa haki kwa raia. Ukienda magereza mbalimbali, kuna watu wanalia kubambikizwa kesi katika kila eneo la nchi yetu, kila mahali, kila mahali. Wanategemea mahakama zitatenda haki, hazitendi haki. Wanategemea jeshi la polisi litatenda haki, halitendi haki. Siku moja nilienda gereza la Segerea, tazama wafungwa walioko mle ndani na mahabusu. Huwezi kuamini, 80% ni vijana, wengi wameonewa, wengi wakiwa wameonewa, hawajui wakimbilie wapi. Natoa mfano, sisi BAVICHA tuna kesi mbili za kisiasa. Kesi moja inamkabili George Sanga na wenzake, iko kule Njombe.